Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, na tayari mgeni wetu ashaingia ndani ya studio hapa. Tutakuwa tunazungumza naye kuhusiana na mawili matatu ambayo yanaendelea katika taifa letu asubuhi ya leo. Tuko naye Advice Mundalo ambaye ndo National Youth Chairman wa Jubilee Party na International Youth Envoy wa CPSO. Karibu sana Advice Mundalo ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Good to see you, Advice.
See you too, imekuwa muda kidogo.
Imekuwa muda sana.
Kwa umenitupa kidogo.
Hapana. Uko salama, Advice?
Niko salama kabisa.
Karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, na bila shaka tutazungumza mengi tu ambayo yanajiri katika taifa letu asubuhi ya leo.
Asante.
Kwanza kabisa naona tutaanza yaliyomo kwenye ukurasa wa kwanza pale wa gazeti la The Standard, na wanasema as Ruto flies to meet Biden, Kenyans face gangs of Haiti. Advice, finally we are doing Haiti.
Yeah, finally we are doing Haiti. Kwa sababu unajua rais alisema kwamba and it's the common knowledge kwamba as nations of the world we are largely interdependent. Kwa hivyo ile shida ambayo inamhusu mtu mmoja lazima ituhusu sisi wote. Kwa sababu hata sisi kama nchi ya Kenya tukiwa na shida, tumeona watu kutoka kule nje wakitusaidia, kwa sababu kumekuwa kama during post election violence tulikuwa na Kofi Annan ambaye alikuja hapa. Kwa hivyo there are some of these things call for different nations to come together. Lazima tushirikiane kama mataifa, lazima tukuje pamoja na ndio tuweze kutatua shida hizo, kwa sababu hiyo shida ambayo inaanzia Haiti ikikuwa na spillover, be sure we will also be affected. Kwa hivyo it is a good thing that as government tunachukua hiyo center stage pia kujaribu kusaidiana na mataifa mengine ili kuleta usalama na kila mtu katika dunia wakuwe waishi kwa hali ya amani. Yes.
So ni jambo zuri ya kwamba tunaenda Haiti.
Mimi sioni shida kwenda Haiti kwa sababu ni kitu ambacho ni human interest, kwamba tunaenda kusaidia wenzetu. Yeah.
Oh, kuna wengine wamesema kwamba hatuna hiyo capacity ya kwamba tutaenda Haiti na hawa wanajeshi wetu, jamani, tunaenda kuwa tunawapatiana hawa wanajeshi wetu.
Unajua mara mingi kumekuwa na huwa anasema Kenya saa zingine tunapenda kuji underestimate sana. Kwa sababu ukiangalia jeshi ya Kenya is one of the best ranked especially in Africa. Kwa hivyo tusikuwe na mazoea ya kujidhalilisha sana kama nchi. Kwa sababu ukiona kwamba mataifa yote yamekuja pamoja na wameweza kukubali kwamba Kenya can actually take precedence in this, inamaanisha kwamba tuko na hiyo capacity, kwa sababu kama hatungekuwa pia na capacity, other nations from the UN and the African Union, kuna bodies ambazo zingesema hapana, Kenya haina huo uwezo wa kwenda mahali kama Haiti. Lakini we have been given that mandate, kumaanisha tuko na hiyo capacity. Sana sana tunapenda kujiweka chini sana kama nchi, lakini na mimi najua umesafiri sana kule nje. Ukienda kule nje utagundua kwamba kuna heshima kubwa sana ambayo imepewa nchi ya Kenya. Kuanzia kwa military capacity yetu, economic status yetu. Ukienda hata katika nchi za East Africa, pesa ile hela ya Kenya imeheshimika sana. Kwa hivyo tuna mazoea sana kama Wakenya kwamba tunapenda kujiweka chini sana, kujidhalilisha sana, na ukweli ni kwamba we have some of these capacities that we may not be aware of. Na pia some of these things zinatusaidia sana kukua katika good ranking of the world, kwamba kukiwa na shida Kenya, pia sisi tutataka watu wakuje, pia sisi tutataka tusaidiane na watu wengine. Kwa hivyo kitu ambacho kinatakikana tu ni kwamba wakati Kenya inaenda Haiti, Haiti is not a Kenyan problem. Haiti is a world problem. Kwa hivyo mataifa mengine pia yanafaa ya kuje kureinforce na kusaidia Kenya kudeliver hii. Sio kwamba Kenya ifike pale alafu Kenya iachwe pale na isemekane kwamba sasa Kenya go and deal with the situation. Of course kuna technicalities, kuna issues hapa na pale kama rafiki yangu Mheshimiwa Ekuru Aukot ameenda kotini on the same matter na koti pia itapeana uamuzi wake. Kwa hivyo kuna zile vitu ambazo ni technical procedure issues ambazo pia lazima ziangaziwe. Yeah, lakini in terms of nchi kusimama na nchi nyingine sio ni shida kwamba nchi kama Kenya tunaweza simama na wenzetu.
Lakini sidhani kama ni hali ya kujidhalilisha kama Kenya. Natumai kwamba changamoto ambayo ipo ni kwamba Kenya kuna changamoto tayari. Kenya tayari tuna experience banditry. Kenya tayari usalama si sawa. Wewe unajaribu kuzima moto ya jirani ili hali kwako kuna teketea. Ndio kwa maana Wakenya kidogo wamekuwa na 88, ndugu yangu.
Unajua, ukienda katika mataifa yale ambayo tunaita developed nations, kama mataifa kama United States, Tuko hapa Kenya na kitu kama USAID, ambayo ni usaidizi ambao unakuja kutoka US kwa ambao inasaidia sana katika nchi za Kenya.
Alright.
Tunapata mpaka misaada. Lakini ukienda Amerika pia utapata kwamba kuna homeless people. Kuna homeless people kwenye streets. Kwa hivyo just because kuna issue ambayo ni ndogo mahali fulani haimaanishi kwamba you lose sight of the bigger picture. Kwa sababu hata sisi hata
And
What is the bigger picture then?
the bigger picture, ukiangalia hali ya Haiti huwezi compare na hali ambayo iko Kenya.
is which hapa?
Okay.
Yeah, I'm not underscoring shida ambazo tuko nazo hapa Kenya. Shida za Kenya zipo na ni ukweli, na the banditry problem na mambo kama hayo, they must be handled.
Okay.
Tuko hata na shida za pickpockets, hata wacha banditry, hata hapo tu town na vitu kama hizo.
Kabisa. Usalama haipo kabisa.
Kabisa. Lakini hauwezi compare hiyo situation na situation ambayo iko Haiti. Sababu sisi, mi nimetoka mahali nimetoka, nimefika kwenye hii studio leo na nitarudi na nitaenda.
Alright.
Unapata? Hiyo ni situation ambayo iko Haiti. Ya, Haiti ni nchi ambayo president anashindwa kuland. Kwa hivyo hatuwezi compare hiyo situation ambayo tuko nayo Kenya na situation ya Haiti.
Okay.
Sio kusema kwamba situation ya Kenya ni ndogo, lakini kusema kwamba the two things are not comparable.
Alright. Okay.
Na labda nakwambia kwamba hata zile nchi ambazo tunasifu sana katika nchi ya Kenya zinatupea misaada, lakini haimaanishi kwamba ukienda kule kila mtu ni tajiri, lakini bado tunapewa msaada.
Alright.
Unapata? Kwa hivyo sio kwamba hizi vitu zinawekwa kwamba zinakuwa na linear scale. Yes.
Okay. So nafikiri tutasubiri kuona itaenda kinamna gani katika maswala hayo ya Haiti, lakini pia vile vile nafikiri umefuatilia advice yale ambayo yanajiri katika taifa letu hivi sasa kati ya Rais Dr. William Ruto na the Deputy Rigathi Gachagua. What is going on?
Sijui sasa what is going on kinamna gani sana babu, lakini nimeona media reports kwamba Rigathi Gachagua amekosa kuwa katika mikutano kadhaa.
Oh, all right.
Nimeona hizo media reports, lakini tukifika level ya rais na naibu wake, I think ni mambo ambayo na niliona government spokesperson, State House spokesperson to be precise, akiongelea hali hiyo jana na akasema hakuna swala lolote, hakuna shida yoyote kati ya rais na naibu wake.
All right.
Na akasema kwamba, na pia tukaona naibu wa rais jana, wakati rais alikuwa anatoka wakiwa pamoja pale airport. Na sijasikia rais akicomplain na sijasikia pia naibu wa rais akicomplain. Kwa hivyo
Lakini
Wandani wao
wandani wao,
vile vile pia wandani wamesema kabisa, mbona mnamdharau?
wandani wamesema.
Msimdharau rais, deputy president.
Yeah.
Unajua hata hili neno wandani sijui lilitoka wapi, kwa sababu sijui nani huwa anaamua nani ndio mwandani wa nani.
Allies.
Babu tumeona hiyo issue ikiongelewa sana na viongozi wa Mount Kenya. Lakini tukianza kuiongelea, kama mimi kwa mfano nikisema kwamba nimeona shida hiyo, itakuwa speculative sana. Kwa sababu naibu wa rais kukosa mkutano fulani na kukosa mkutano mwingine kama vile media ilikuwa ina report, sioni kwamba it's so alarming, kwa sababu sio kwamba rais na naibu wake lazima wakuwe mahali pamoja kila saa, kwa sababu saa hizi rais ameenda nchi ya nje, ameenda US, hajaenda na naibu wake, na tumeona mara kadhaa naibu wa rais pia akitumwa mahali pengine.
Okay.
Kwa hivyo sometimes pia katika siasa tuna read too much, we read too much. Na saa zingine
Lakini wanasema lisemwalo lipo na kama lipo laja, unajua hivyo eh?
pia unajua kazi ya mwanasiasa ni kwamba ukiwa mwanasiasa you look for every opportunity that can be able to build you. Kwa hivyo kuna tu watu ambao wana survive na crisis, kwamba ukihakikisha kwamba unaongea ni kana kwamba wewe unataka kutetea naibu wa rais hata kama hakuna shida, itakupatia mileage fulani kule Mount Kenya.
Alright.
Lakini hatujaona hiyo shida, sijaona kama kuna mtu yeyote ambaye amemake official announcement. Naibu wa rais haja complain, rais mwenyewe haja complain. Kwa hivyo mambo mengine inakuwa very speculative na tuna spin wenyewe, tunajiingiza katika masuala ambayo tunakuwa heavily political too early to the election.
Okay. So kwa maoni yako unaona kwamba hakuna issue kabisa kati ya hawa wawili?
Ya, kwa sababu hawajasema.
Kwa hivyo unangoja waseme.
Ya, kukiwa na issue si watu wakubwa, watu wakiwa na issue.
Hebu nikuulize, ile wakati ambapo former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na current president ambaye wakati huo alikuwa deputy wake, kulikuwa na changamoto, hawakusema lakini ilionekana.
Hawakusema, lakini walifika mahali na Rais Uhuru Kenyatta akatangaza kwamba yeye anamsupport Raila Odinga kama president candidate wake.
Lakini kabla waseme ilionekana, sio?
Na kwa hivyo ilikuwa a political problem kwamba wakati rais amesema kwamba yeye atasupport Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto alikuwa candidate kwa election ya 2022, definitely lazima awange Huwezi anza kuzunguka na mtu ambaye ameshasema kwamba yeye hakusupport.
Alright.
Kwa hivyo that was a very political problem.
Okay.
Lakini saa hii hakuna uchaguzi next week.
Karibuni.
Yeah. Na sijasikia mtu yote akiongelea mambo ya uchaguzi. Kwa hivyo itakuwa very speculative na kuambia Wakenya mambo ambayo sina facts kuhusu.
Okay. So party leader wako anaendeleaje?
Party leader wangu ako salama kabisa. Ako ngangari kabisa, ako Murang'a leo.
Uhuru Kenyatta.
Party leader wangu anaitwa Mheshimiwa Sabina Chege, ndio acting party leader wa chama cha Jubilee.
Ah. Okay.
Mbona kuna mshtuko pale?
Basi Uhuru Kenyatta ni party leader wa chama gani?
Uhuru Kenyatta si party leader wa chama chochote. Uhuru Kenyatta ni former party leader wa chama cha Jubilee na Uhuru Kenyatta aliretire.
Aliondolewa lini labda kama party leader?
Hakuondolewa, hakuna mtu ambaye aliondoa Uhuru Kenyatta.
Okay.
Kuna kitu Kenya kinaitwa Retirement Benefits Act.
Okay.
Na Retirement Benefits Act, kila mtu ambaye ni rais wa nchi, 6 months after umekuwa rais, naturally you cease being a political party leader.
Okay.
Hiyo itamfanyikia hata William Ruto.
Okay.
Wakati atamaliza kuwa rais, kama chama kitakuwa UDA, miezi 6 baadaye haizi tena kuwa kiongozi wa chama cha UDA. Kwa hivyo wakati sisi miezi 6 kama chama cha Jubilee, hiyo miezi 6 iliisha, tukaweka acting leader. Yeah, babu party leader wa chama pia lazima aelectiwe pale kwa delegates.
Okay.
Lakini lazima mkuwe na interim, mkuwe na acting party leader.
Okay.
So the NEC of the party, which is the National Executive Committee, ambao mimi ni mmoja wa members wa hiyo NEC, ukaweka Mheshimiwa Sabina Chege kama acting party leader. Na ndio hapo umeniuliza nikakwambia kwamba ako salama sana, ako anashughulika sana na mambo ya mwananchi pale Murang'a.
Kwa hivyo
All right.
Kabisa.
ilikuwa coup direct.
Haikuwa kuu.
Coup ndani ya chama.
Huwezi fanya kuu, na nimekuambia kwamba kukuwa na kiongozi baada ya miezi 6, rais wa nchi hawezi kuwa kiongozi wa chama.
Lakini kuna wakati tulimwona former president akienda kwenye ofisi pale na akasema bado yupo ngangari.
Kwa hivyo sio kuu.
Alisema mwenyewe
Alisema yuko ngangari kufanya nini?
bado yupo kwenye chama kama kiongozi wa chama.
Kabisa, yeye yuko kwenye chama na hakuna mtu amekataa hiyo.
So saizi yeye ni mwanachama tu.
I say.
Yeye ni mwanachama and is a ranking member because he's a senior member, because he's a former president and a former party leader of the party.
He's just a member. All right. Okay.
At that level, wewe ni mwanachama ambaye si mwanachama tu wa kawaida.
Kwa hivyo mmeketi na former president mkamwambia, jamani, wewe you are a senior member, wewe kwanza you are no longer the party.
Yeah.
Mmeketi chini na mliketi katika mkutano mkamweleza.
Yeah, he's a ranking member. He's a ranking member of the party.
Haujanijibu swali langu.
Yeah. Sasa masuala ya mikutano ya chama unajua ni masuala ya chama, sio masuala ya mimi kudiscuss kwa radio kuongea mikutano ya chama.
Mliketi na yeye Kwa hivyo hamkuketi, sio? Kwa hivyo hamkuketi lakini.
Sababu hata mikutano ya Standard Group haitangazwi katika radio.
Lakini hamkuketi, sio?
Mimi sijasema hivyo, nimesema mikutano ya chama ni internal matters za chama.
All right.
Kwa hivyo si masuala ya kusema kwamba kama leo nikitoka hapa kutakuwa na mkutano, sitaenda, sitarudi tena Radio Maisha kusema sasa leo nimekuwa na mkutano na Kanini Kega.
Yeah.
Kesho nikiwa na mkutano tena niseme sasa leo nimekuwa na mkutano na Mheshimiwa Nelson Dzuya. Hapana, hiyo ni internal party matters. Hata hapa Radio Maisha tunasikia yale ambayo yanatangazwa, lakini hatujui mikutano ya Radio Maisha.
Okay.
Okay.
Kabisa.
So tuangalie uongozi wa Rais Dr. William Ruto. Kuna wale ambao wanahisi ya kwamba ni kana kwamba kidogo serikali inampiga chenga Rais Dr. William Ruto. Advice, what's your take? What's advice, what's your advice?
Inampiga chenga kivipi? Nimeona hapo kidogo umejaribu kuwa msanii pia.
Ehe.
Mimi sijui sasa nani amesema serikali inampiga chenga. Sijasikia hiyo, pengine uniambie vizuri nani amesema inampiga chenga na kivipi, sababu mimi sijaona.
Aha. Kwa sababu ya kwa mambo ya uchumi tu, kwa mfano kupanda kwa bei ya vitu, tumeona kwamba kuna maproposal ambayo inaendelea hivi sasa ya bajeti, na kuna wale ambao wanahisi ya kwamba no.
Kusema ukweli, na tulidiscuss hii mambo hapa bado.
Alright.
Nakumbuka ukinisukuma sana wakati the state of uchumi ilikuwa very high.
Okay.
Na unajua shida kubwa nasema kwamba hapa Kenya tunaongea sana mambo yakiwa juu, yakishuka tuongei tena.
Aha.
Yakiwa juu sana tulisema tukazungumza sana.
Okay.
Lakini ukweli ni kwamba in the last one year uchumi hauko sawa sana, lakini tumeona hali ya uchumi ikishuka.
Okay.
Tumeona, ulikumbuka kulikuwa na mambo ya bei ya unga, tumeona kwamba kumekuwa na a bit of a downscale. Bei ya mafuta kumeona continuous downscale. Kwa hivyo we are not where we are supposed to be, but steps in the right direction zimeonekana zikifanyika. Tumeona kwamba yenyewe Kuna vitu ambavyo vimepunguka bei. Yeah, tumeona kabisa na Wakenya, mambo ya subsidized fertilizer ambayo ilipeanwa last year. Of course this year iko na scandal yake kidogo, lakini tuliona kwamba because of the subsidized fertilizer kulikuwa pia na mazalisho yaliimarika zaidi katika nchi ya Kenya.
Okay.
We actually recorded high yield return in Kenya. Kwa hivyo saa hii sasa masuala ya finance bill pia nimeona na document ya finance bill pia unajua ni document kubwa sana na ni document ambayo kama Wakenya lazima tuipitie, tukuwe na proposals, sababu what is there sahii ni proposals.
Very true.
Lazima tuseme kwamba hii tunakubaliana nayo na hii hatukubaliani nayo.
Okay.
Kwa hivyo lazima kitu cha kwanza ambacho tunafaa kufanya kama Wakenya ni kupitia finance bill, sababu si hukuwa na shida moja kwamba hatusomi, tunaangalia ile ishu moja mbili, tunafanyia sensationalization na spinning, mwishowe unapata hatujasoma hiyo bill.
All right. Hatusomi. Okay.
Kwa hivyo hata mimi sahii najikaza sana niweze kusoma nimalize hiyo bill so that nikiwa na opinion kuihusu, ni opinion ambayo iko legitimate, yeah? Na kwamba kukienda sasa kwa public participation, kumbuka wakati finance bill inatoka, there is a reason inaitwa bill.
Okay.
Yeah, these are just proposals. Na hizi proposals lazima ziletwe kwa mwananchi na lazima tukuwe na public participation. Na sasa lazima tuende pia sisi kama wananchi tuseme kwamba hii nayo hatukubaliani nayo. Kama mimi kuna zile vitu kidogo pia mimi naona hapana, hii sikubaliani nayo. Na pia mimi nitasema pale kwa public participation because this is a bill. Yeah.
Na vitu ambavyo hukubaliani navyo ni kama vipi hivi?
Nimekwambia kwamba sijasoma bill yote,
Okay.
Okay.
ndio najikaza kumaliza. Lakini kuna vitu kadhaa kama motor vehicle tax ambayo
Tax, kama unamiliki gari unalipa asilimia 2.5 nikituma kila mwaka.
2.5, na sikubaliana nayo kwa sababu moja, kwa sababu it is discriminative in
Okay.
Okay.
my view, kwa sababu 2.5% ya gari aina ya, tutumie gari gani? Aina ya Probox.
Ya zuri kabisa. Twende nalo.
Sasa 2.5 ya gari aina ya Probox itakuwa hela kama pesa ngapi hivi?
Yeah.
Babu utapata maybe hiyo gari value yake, kama si gari jipya tuseme, maybe iko na value ya around maybe 500,000, around there 600,000.
Okay.
2.5% ya hiyo gari utapata maybe is about 30,000, I'm not so too sure. Na kuna mtu amenunua Bentley, si ndio?
Kabisa.
Na kuna mtu amenunua Range Rover ya 50 million. Yeye pia analipa tax gani? Babu hiyo clause inasema is 2.5% or a maximum of 100,000.
All right.
Kwa hivyo huyo mtu ambaye amenunua gari la 54,000 atakuwa analipa 100,000. Na huyu mtu ambaye ako na gari la 500,000 atakuwa analipa 30,000.
Okay.
Unaona kwamba kidogo huyu mtu mdogo amefinywa kidogo. Sababu naona kwamba hiyo inamaanisha kwamba the number of people owning a smaller vehicle to the tune of one big vehicle ya 20 million itakuwa cumulatively wamelipa way more than yule mtu wa lile gari moja. Na hizo ndo vitu ambazo hata mimi pia najaribu kuprepare kwamba katika public participation lazima niwe pale na nipeane hiyo proposal yangu, niseme kwamba hii mi naona kwamba hii sikubaliani nayo.
Wasiwasi wangu ni kwamba wakati nilinunua ino gari nililipa ushuru, kweli?
Ukweli
Wakati wote ambapo naweka mafuta nalipa ushuru, sio?
kabisa.
Mbona bana uninipiga ushuru kwa gari langu jamani? Na ushuru inafaa ikuwe kwa kitu ambacho ina generate income. I'm not generating income using my car.
That is sure and I agree with you completely. That's why unapata kwamba lazima kukuwe na a lot of explaining.
Okay.
Kwa sababu pia nimejaribu kusikiza wale ambao wanaweka ya proponent, sababu unajua bills zinatoka treasury.
Kabisa.
Na wanajaribu kutuambia kwamba the cost of maintaining vehicles on the roads has gone very high. Kwa sababu wanajaribu kusema kwamba ku keep the roads in good condition is continuing to be high, carbon emissions and all those things. Wako na explanation ambayo kidogo si mbaya sana, lakini sasa issue yangu sana sana ni hii the pricing of these things, na kwamba are we really at that place as a country where we need to move into this level of taxation? Yeah, na ndio sababu nimekwambia kwamba lazima kukue sasa na mambo ya public participation.
Lakini unajua mi kama Mkenya wa kawaida tunahisi ni kana kwamba public participation itakuwa kupoteza muda, kwa sababu itapita tu. Housing levies ilipita tu, ipi itapita tu, na kuhakikishia tutarudi hapa tutazungumzia, itapita tu.
Hapana. Hapana. Kwa nini nikwambie kwamba mimi huwa si encourage watu kukuwa na mentality kwamba public participation is not necessary?
La housing levy watu waliketi wakazungumza, ili hali ilipita tu.
Kitu cha kwanza, Kitu cha kwanza, housing levy Kwanza ilianza kama levy. Public participation ndio ilifanya housing levy ikuwe converted to a tax because of public participation. Na because of public participation, hiyo housing levy tena iliweza kubadilishwa mara mingi sana, kwa sababu pia kulikuwa na aspect ya wale watu ambao wanaitwa low income earners. Babu watu wali make debate and it was very tangible. Wakasema kwamba okay, the pricing of this unit, sisi ni watu wa Mathare for instance, yeah? Hii nyumba unasema kwamba mtu atalipia pengine 15,000 per month or something like that, na sisi tunalipa rent ya 3,000. Kwa hivyo hata kama mna demolish hii itatusaidia vipi? Because of that public participation, hii housing project ikabadilishwa kwamba kukuwe na nyumba kuanzia single room unit ambayo pia iko na hiyo equivalent ya hiyo 3,000. So that's the importance of public participation. Number two, kulikuwa na mambo ya kidijitali. Na sisi wote hapa kama vijana, I think those are issues that concern us. Digital taxation ama sijui ilikuwa I think that was the name, kwamba watu unakumbuka kwamba hiyo bill 2023 ikitoka kulikuwa na outcry sana kuhusu content creators na vitu kama hizo, Si ndio?
Very true.
Na because of that participation, that was able to be reversed. Na content creators wakapewa such a serious attention na serikali mpaka wakaitwa mkutano kule State House kuweza kujadili mambo ya content creation na mambo ya digital media, to the extent that wakati huu, wakati rais ametoka nchi akienda US for the US tour, ameenda na some of the content creators so that that is a subject of conversation. That is how weighty public participation is, kwa sababu ndio nakubali kwamba saa zingine kuna masuala ambayo tunaongelea hapa nje ambayo they do not make it, yeah? Lakini we have a glimmer of hope kwamba kuna masuala pia ambayo huwa yana make it. Kwa hivyo we are not supposed to run away from public participation. Unajua the process of building a country is a process, kwamba mtu ataweka mchanga leo, kutakuwa na matofali, ndio tufike na demokrasia yetu ifike hapa ambapo sahii tunaweza kaa katika Radio Maisha na tuongee haya masuala freely.
Inaendelea pole pole tu.
Ni mtu ambaye watu waliweza kupigania polepole polepole mpaka tukafika hapa. Kwa hivyo hata the process of public participation, it might not be where we want it to be, but we must not revoke it. Lazima tuendelee kupigia msumari pale, tukubali, tuseme kwamba hii tunataka hivi, hivi tunataka hivi, na pia tuelewe kwamba public participation does not mean adoption of every proposal. Saa zingine pia hiyo ndo inakuwa shida yetu kwamba tunadhani kwa sababu tumeenda public participation, so it means lazima kila kitu, kwa sababu kumbuka kwamba Zuli, tukiwa hapa, our opinion on the finance bill is as much as the number of people we are.
Lazima tuchukue kila kitu. Very wrong.
So tukiwa hapa on one issue tuko na opinions tatu. Sawa sawa. Tuko Wakenya milioni 50. Kwa hivyo how many opinions are those? Kwa hivyo tukisema kwamba lazima opinions zetu zote zichukuliwe, honestly pia the running cannot be functional. Hata ukiwa hapa katika hii studio, lazima tukuwe na mtu mmoja ambaye bora tukisema sisi wote tumoderate hii show, hatutasonga.
Ni kweli.
Lakini lazima tukuwe na Zuli ambaye sasa wewe ukisema katia pale, mimi nakata, tunasonga the next topic.
Kweli, eh?
Kabisa.
Lakini tunavyozungumza bado tu tukizungumzia ile finance bill kwamba wamezungumzia pale mkate na kuna kiongozi ambaye alisikia akisema, jamani, wa Kenya sasa hivi mko na ugonjwa wa kisukari, kwa hivyo lazima tupige taksi mkate, mpunguze kula mkate, tupunguze masuala ya kisukari. Unaichukuliaje swala kama hilo?
Kuria Kimani, sasa hapo mimi sijui nini ilikuwa imeingia kichwa. Lakini saa zingine unajua pia uongozi ni ngumu, unaweza ingia na saa zingine pia nyinyi lazima niseme, unajua ukikutana na unaweza kuja hapa studio, Zulu anaweza kuchanganya kabisa. Ushtukie umesema kitu ambacho umeona wewe ulikuwa unajaribu kuniambia niseme kwamba tulikuwa na mkutano na Uhuru Kenyatta.
Nimeuliza, mlikuwa na mkutano? Kwa sababu mkisema mnamwondoa mtu, ina maana mliketi mkutanoni.
Ndio nasema Mheshimiwa Kuria I think alibabaishwa kidogo na watangazaji, akajipata mahali ambapo hafai kuwa, kwa sababu that was reckless.
Ilikuwa swali.
Kwa sababu I don't think that was reckless. Ukisema kwamba mambo ya diabetes na mkate, kwanza asilimia ngapi ya Wakenya by the way Zuli wanatumia mkate? Unajua hii mkate pia ni asilimia kidogo sana ya Mkenya ambaye anatumia.
Asilimia kidogo sana. Very true. Very true. Very true.
Unajua sometimes we complain about what I call middle class problems. Na middle class problems, na sio kusema kwamba mimi nataka kusema mkate sio kitu cha maana Kenya, lakini nataka tuangalie reality, yeah? Ukienda kule nyumbani, mimi sijui kama we mamako shanga huko nyumbani wanatumia hata huo mkate.
Viazi vitamu kwenda mbele.
Ni viazi vitamu na vitu kama hivyo.
Ndo anatumia hiyo, okay.
Unapata? Kwa hivyo sometimes we are crying so much, but we are crying about middle class problems. Yeah.
Tukiachana na maswala hayo ya mambo ya finance bill, hali kadhalika pia kuzungumzia kuhusiana na swala zima la Limuru 3.
Yes.
What's your take?
Jubilee mlikuwa huko?
Jubilee hatukuwa Limuru 3.
Amuhusiana na masuala ya Limuru 3, eh?
Tuhusiana na masuala ya Limuru 3. Na kitu cha kwanza niseme kwamba demokrasia yetu na constitution yetu kama nchi ya Kenya inatukubali kufanya mkutano.
All right.
Hata wewe Zulu unaweza ita mkutano wa sijui ni watu gani, uende ukutane na wao. So everyone has a right to have a meeting.
All right.
Na kitu cha pili, conversations in the country are important.
Okay.
In fact kila jamii inafaa ikutane, watu waongee, wajue masuala yao na tusonge mbele hivyo kama nchi. Kwa hivyo hakuna shida ya Mlima Kenya na viongozi wachache kuita mkutano. It is okay. Yeah. Kitu cha shida ni kwamba we over sensationalize na kufanya ikae ni kama ni kitu kubwa sana. Sioni kama hiyo Limuru 3 ni kitu kubwa sana vile tunaifanya ikae. Huo tu ulikuwa mkutano wa viongozi wachache wa Mlima Kenya ambao walianguka kura na ambao pia wanatafuta political relevance, ambao walikataliwa na mwananchi na lazima wajaribu kujiendia tu mwananchi. And so I think that was the whole essence of Limuru, what is called Limuru 3. In fact, kama ilifaa ikuwe judged na the pedestal ambayo hizo Limuru meetings zingine ambazo zilifanywa, hii ndio ilikuwa ya chini kabisa kwa sababu haikuwa na clear agenda. Sababu mkutano wa kaliba kama Limuru 3 inafaa kuwa na direction. It's a community meeting. I don't think it was a community meeting, it was an opposition meeting. Kwa hivyo ni tu viongozi wachache ambao hawakupata nafasi na sasa pia lazima watafute relevance na mwananchi. Ni siasa tu.
Okay. Muko pro government, eh? Mnaunga mkono serikali kama Jubilee?
Yes. Kama chama cha Jubilee sisi tunaunga mkono serikali from the perspective of we do not reject. Unajua tulidiscuss hili swala hapa na hii I think ni mara ya 100,100 umeniuliza hiyo swali. Na nimeshinda nikikwambia kwamba chama cha Jubilee kitu cha kwanza ambacho tulifanya ni kukataa maandamano. Kwa sababu maandamano yalikuwa yanasema kwamba kama nchi hatuna rais. Na sisi tukasema kwamba nchi iko na rais kwa sababu sisi tulikuwa chama ambacho ni chama tawala, party leader wetu wa wakati huo ali hand over power. Tukasema hatutakubali kwamba nchi haina rais. Tukasema kama chama cha Jubilee kitu ambacho tutafanya, we will be able to agree that there is a government and we will support government to achieve government to achieve for Kenyans. Kwa sababu what we need saa hii, hii serikali ni ya Wakenya wote. Kwa hivyo lazima ifanye kazi ya kusaidia Mkenya. Na hiyo ndo kazi ambayo sisi tunafanya, kwamba serikali ikifanya vibaya tuwaambie hapana, hapa hivi mjafanya vizuri, inafaa ifanywe hivi na hivi, lakini hatutakataa kwamba hakuna serikali. And that's our perspective. And that's why saa hii sisi tunaitwa parliamentary party. We are the third parliamentary party in the National Assembly. Kwamba kuna chama kinaitwa Kenya Kwanza katika National Assembly, kuna chama kinaitwa Azimio, na kuna chama kinaitwa Jubilee. So it's three parliamentary, we are the third parliamentary party. Yeah.
Kumekuwa na conversation ya kwamba na mojawapo wa watu ambao wamesema ya kwamba wanataka kufold their parties ni UDA. I mean, ni ANC ambayo inaongozwa na Musalia Mudavadi, ya kwamba wacha tufutilie mbali mambo ya ANC tuingie katika chama cha UDA. Jubilee kwa upande wenu, is this something you will consider? Mtupilie mbali mambo ya Jubilee muingie UDA and forge forward as one party.
No, not really. It's not a conversation we have had. Ni kitu ambacho hatujazungumzia kama chama, na sidhani kama ni kitu ambacho tuko na mpango wa kuzungumzia. Sisi ni watu ambao we have a working relationship, we can have a working cooperation with UDA, lakini sio kwamba to fold tuingie katika chama cha UDA. Hatujajadili swala kama hilo kama chama cha Jubilee, na ndio sababu siwezi ongea kupita pale. Masuala ya ANC, unajua yanahitaji wale watu wa ANC. Babu nimeona wakijaribu kusema kwamba wanaingia katika, kuna wale ambao wanataka kuingia UDA, kuna wale ambao nimesikia watu wa ANC wanasema kwamba hawaja zungumza, hawajahusishwa katika masuala hayo. Kwa hivyo hayo ni masuala ya ANC. Wenyewe watajua jinsi ya kufanya, na unajua wao na ANC, UDA nini wako in one coalition. Kwa hivyo ni rahisi yao kuingia katika chama moja. After all they are the same, they are one coalition. Sisi kama chama cha Jubilee we do not belong to any coalition.
All right.
Yeah.
Oh, mliondoka nini Azimio, eh?
Kabisa kabisa.
Na mkatangaza kabisa hatupo hapo kabisa.
Kabisa. Na ndio sababu Speaker of the National Assembly akatupatia mandate kama parliamentary political party.
Hebu niulize, nini ambayo ilifanya mkaondoka Azimio?
Vitu kadhaa.
Kwanza.
Kitu cha kwanza, nimekwambia, kitu cha kwanza Sisi tulisema kwamba nchi iko na rais, na that time Azimio ilikuwa ina insist kwamba nchi haina rais.
Si mwambie tu Chris ukweli ya kwamba
Yeah?
Tulitaka donge la serikali. Unajua sometimes bana,
Kitu cha pili.
Ndio,
Hapana.
sometimes tunataka sema
sema ukweli.
Unajua sasa
jamani tuliona miaka 5 nje. Haiwezi.
Ama for lack
Tuingie.
hapana.
of a better word, Chris, mulinunuliwa.
Walifika bei.
Sisi hatujanunuliwa.
Kama walifika bei, sema walifika bei.
Sisi hatujanunuliwa kwa sababu
Kwa sababu kiongozi wenyu Sabina Chege ambaye my former boss nilimwona kabisa kabisa akienjoy pale karibu, kasema wamfika bei akiwa na rais jamani.
Akienjoy wapi? Akienjoy wapi? Kukuwa na rais, kwani kukuwa na rais ni kununuliwa? Watu wengi wanakuwa na rais.
Basi mnipeleke kwa rais leo muone.
Leo Rais Biden atakuwa na Rais Ruto. Sasa atakuwa amenunuliwa. Wanahabari pia wanakuwa na rais. Kwa hivyo kukuwa viongozi wa nchi hii lazima
All right.
Hao walikuwa na rais wiki iliyopita, waulize hawa.
wakutane. Kumbuka
Huyu alikuwa na rais wiki iliyopita, muulize kama ako sawa kama alivyokuwa.
ulinunuliwa?
Yeah.
Hapana, hapana, hapana.
Si mbona amekataza?
Lakini amecheka, sio? Jubilee, serikali ilifika bei.
Kwa hivyo sisi hakuna kufika bei. Sisi tulikubali kwamba kama nchi lazima nchi ikuwe progressive
All right.
Okay.
na lazima tupiganie masuala ambayo yako progressive. Tulikataa kwamba tutapeleka wananchi kwa street kwenda kufanya wananchi waweze kuuawa bure na masuala ambayo yanaweza zungumziwa katika mkutano.
All right.
Ya? Na tukasema kwamba lazima tupe nafasi serikali ifanye kazi. Babu sisi kama chama cha Jubilee tulikuwa tumepewa hiyo mandate na tukapewa hiyo kazi na Wakenya miaka 10. Kwa hivyo it was going to be not very fair kwamba baada ya sisi hatutaki mtu mwingine yeyote aweze kufanya kazi hii. Na hapo ndo tukakuwa na kidogo kutoelewana na Azimio. Na nafurahi kwamba saa hii unaona pia hao wameona kwamba vile tuliona kabisa, mpaka umeona kwamba Mheshimiwa Raila Odinga sasa hata yeye anaweza see off President Museveni akiwa pamoja na mawaziri. Kwa hivyo pia yeye utasema amenunuliwa na serikali. Kwa hivyo ni kwamba pia yale ambayo tuliona kitambo, Azimio imekuja kuiona baadaye.
Hapana.
Na pia kulikuwa na issues kidogo kidogo ambayo tulifeel very disrespected katika muungano wa Azimio.
Okay.
Kwa sababu katika Azimio chama cha pili, the second most powerful party, ni chama cha Jubilee, tukiwa pale ndani ya Azimio. Babu ni ODM alafu Jubilee.
Okay.
But tuliona katika parliamentary leadership tulikuwa very segregated kwamba ODM inachukua positions karibu zote zile position ambazo zinafaa zipewe Jubilee, Jubilee haikupewa. Tukapata kama deputy minority leader. Babu tukiwa na minority leader akiwa katika chama cha ODM, deputy wake anafaa kutoka chama cha Jubilee.
Okay.
Hiyo position ikapewa Wiper.
Okay.
Babu tukafeel kwamba there is a lot of disrespect ndani ya muungano wa Azimio.
Ndani ya muungano wa Azimio.
Na unajua kufukuzaye saa zingine hakwambii toka.
Alright. Anakuonyesha na vitendo tu.
Kwa hivyo sisi tukaangalia hapa na pale tukaona kwamba hawa jamaa hapa na tujaingia UDA.
Na hapa kando kuna UDA wanasema come baby come.
Unaona sasa ndio hapo nakwambia that's why we are the third large parliamentary party.
Kwa hivyo let me ask, without fear and favor, uko tayari kusema hapa kwamba Jubilee haitaungana na UDA ama haita merge ndani ya UDA?
Yes. Nimesema kwamba hiyo ni conversation ambayo haijafanyika.
Okay.
Kumbuka hiyo ni masuala ambayo mimi siwezi zungumza peke yangu hapa.
Lakini ikija mtazungumza. Okay.
Unapata chama kinaongozwa na kitu kinaitwa NEC, the National Executive Committee of Jubilee Party, na tuko watu 28 katika NEC ya chama.
Yeah. Okay. You also part of the NEC.
Yeah, I'm part of the NEC. I represent the young people on the NEC.
Okay. All right.
Kwa hivyo kukaa na niseme outright kwamba hii ndio decision ya Jubilee na kitu ambacho hakijazungumziwa kidogo, unapata kwamba hiyo nitakuwa nime overstretch sana. Yeah.
Fake fertilizer. Na Linturi is off the hook.
Linturi is off the hook. Fake fertilizer was a very bad thing. Na mimi nilisema kwamba I think nilikuwa kati ya watu wa kwanza ambao walisema kwamba hiyo mambo ya fake fertilizer inafaa ichunguzwe vizuri sana, kwa sababu hii serikali hii ilikuja uongozini kwa sababu ya yule Mkenya mdogo, yule mama mboga na yule mkulima, na tulikuwa tumeona manufaa ya subsidized fertilizer.
All right.
Manufaa ya subsidized fertilizer pale nyuma tulikuwa tumeona kwamba ilifanya kwamba tukakuwa na a better crop yield, kwamba mazao yetu yakakuwa mengi zaidi. Kwa hivyo mtu kukuja kusabotage mambo ya fertilizer is very regrettable.
Okay.
Na ndio sababu tulitaka sana hiyo mambo ya investigation on the fake fertilizer issue ifanywe vizuri. Na kufanywa vizuri ni kwamba isikuwe politicized. Shida ya nchi yetu, Zuli, ni kwamba tunapenda vitu ambazo ni very political na political sacrificing of people. Unajua shida ya kukua mtu ambaye uko mbele ni kwamba you can easily be sacrificed na alafu we fail to look at the main matter.
Okay.
Fertilizer issue ni issue ambayo iko na ministry, iko na KEBS, Iko na NCPB, iko na wale watu ambao walipata zile kandarasi. Ni watu wengi sana ambayo investigation inafaa ifanywe. Na labda wakati parliament ilianzisha hiyo process, tukaona kwamba Mheshimiwa Jack Wamboka ameleta an impeachment motion, wakaenda wakapiga kura na wakaunda ile committee ya kufanya investigation. There is a lot I expected from the committee of investigation, na mingi sijaona kwamba wametupatia, apart from saying the minister is off the hook. They also needed to tell us now who is on the hook. Yeah.
Tukimalizia kabisa, mafuriko. Yeah. Na inakaa kwamba serikali imeshindwa kabisa kuhandle hii issue.
Masuala ya mafuriko ni janga ambalo ni tunasema it's a disaster na ni mambo ambayo hayakuwa pre-prepared. Na kusema kwamba serikali imeshindwa kuhandle, I think hiyo pia ni overstretch kidogo, kwa sababu tumeona mitigation measures ambazo serikali imejaribu kufanya. Na kitu ambacho tunafaa kufanya pia kama Wakenya, na we are not supposed to lose sight of the work of county governments. Kila county government iko na budget ya 3% ambayo ni ya kufanya, ni ya disaster response na vitu kama hivyo. Lakini sisi wote katika hili janga tumeangazia national government peke yake. Governors wamenyamaza kabisa, na ndio sababu hujaona gavana yote ambaye ana complain kuhusu haya mambo. Wameacha tu, the pressure is on the national government, but the truth is county governments must also be responsible. We have seen what national government has done. Tumeona kwamba wameweza kuestablish mahali ambapo kama rescue centers ambapo watu wanaweza enda. Niliona pia rais alijaribu kupeana hela kidogo kwa wale watu ambao wameathirika. Na hata nimeona pia other well wishers, hata opposition pia nimeona wakipeana chakula. So we have had those kind of things. Kumekuwa na tumejaribu kidogo, serikali imejaribu kidogo, Wakenya wa kawaida pia wameweza kufanya jambo moja mbili. Nimeona hata Eric Omondi na Sisi kwa Sisi pia wamejaribu. Ni kitu ambacho kinatuhusisha sisi wote.